Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa itatuhusu nini kuwahukumu wale walio nje? Nje ya madhehebu, nje ya Ukristo ndo tunawalaumu, tunawahukumu. Lakini wenyewe wako wanakunywa pombe na wako makanisani, tunawasitiri, tunawafunika. Wazinzi makanisani, tunawahifadhi, tunawasitiri. Yaani na Biblia inasema tujitenge na ndugu aitwaye mzinzi. Lakini mazinzi wamejaa makanisani, wanawafukia fukia, yaani mapasta wazinzi wanajaa. Sio wote, lakini wengi wao ni wazinzi, ni walevi. Wakati mmoja Bwana alinionyesha, akaniambia, angalia huyu mchungaji ni mlevi, anakunywaga pombe kwa uficho, lakini mbele zangu mimi Mungu namuona ni mlevi, ingawa ni mchungaji, lakini nitakuja nimwaibishe, nimweke hadharani. Usijue dhambi unayoitenda kwamba haitawekwa hadharani siku moja. Bwana atakuaibisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kipindi kingine Bwana akanionyesha, angalia huyu mchungaji. Nikamuona iko uchi, utupu utupu. Anazunguruka, anazunguruka msitu, anazunguruka msitu, iko nasema maneno fulani. Anazunguruka msitu, iko nasema maneno fulani, akiwa uchi utupu kama alivyozaliwa. Bwana akaniambia, unaona huyu ni mchungaji, anatoka katika haya mambo ya ufisadi, anaenda tena kanisani kwamba anaenda kulichunga kanisa. Lakini mimi nimechoka na watu kama na hawa ambao wako wanaenda katika mambo mapotovu, wanakuja tena madhabahuni, wanakuja tena kanisani. Sasa imagine huyu akunyosheye mikono, atakuambukiza na vipepo vyake vinyago vya mashetani na madaimoni ambayo yuko naenda kuabudu usiku mchana na kuja kanisani. Bwana akaniambia, unaona huyu hakuna namna sikumtendea, aliniomba hiki, nilijua maisha yake nikamtendea. Yaani alikuwa amekataliwa, amezarauliwa, lakini nikamuinua, lakini angalia, angalia mambo ambayo yuko naenda yemo. Angalia sasa hapa nitakuja ni musakate, nitakuja angalia danger ambayo inamsubiri hapo mbele. Nikasema Jesus, lakini hajanituma kwamba niende kumwambia, ila ninayasema kwa kukengeusha wengine wenye masikio wasikie naam na Roho anavyoongea na makanisa, ili tuweze kujirekebisha, ili tuweze kutubu, ili tuweze kuacha. Bwana kanionyesha huyo mchungaji ni mshirikina wa ajabu. Ati ona huyu mtu namna anavyofanya, anazunguka huo msitu kwa turu fulani. Ndio maana sasa utaona watu wabaya nao wagiza wanakopi maneno ya Mungu, wana pretend. Ukijua kwamba kuna wakati Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba zungukeni hiyo kuta ya Yeriko mara 7 na ukuta ukaanguka. Sasa huyu naye ni mchungaji, anazunguka msitu, ndo nilionyeshwa kabisa. Kwanza nafikiri niliwahi kumwambia, akapuuza tu, akacheka, lakini akaonyesha kama kuna jambo ambalo limemlenga, limemfikia, ila tu akaweka kwenye majoki, na mimi nikamwonyesha sitaki kujoki. Alafu akapuuzia huko. Ndipo Bwana alikuja kunionyesha danger ambayo imemuingilia, ambayo Bwana atainua kwa ajili yake. Ni bala. Ila hapo ndio hakuniambia nimfikishie, nikanyamaza kimya. Basi Bwana ametuambia kwa neno lake, ametuambia wazi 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 sana ya kwamba maana yani husu nini kuwahukumu watu walio nje? Ninyi hamuwahukumu hao walevi, hao makahaba, hao wanafiki ambao wako ndani ya madhehebu. Ni walevi lakini wanasema wanampenda Mungu. Ni wakahaba lakini wanasema wanampenda Mungu. Lakini kumpenda Mungu hakumo ndani yao, ila wanatamka kwa midomo tu, wakizani kwamba Mungu anaendea masemi yao. Ati ninyi hamuwahukumu hao walio ndani. Mtu anaibuka tu anafanya mambo ya upotovu, lakini kwa sababu ameshikilia cheo chake hakuna wa kumgusa. Ukimgusa wewe mzuri ndio watatuisha ule uovu kwamba umekosea mtumishi wa Mungu heshima, hukupaswa kuwa hivyo. Wanajishikisha na mistari ya Biblia kwamba neno la Mungu linasema tuwatii wa viongozi, tunapaswa kuwa na utaratibu na hekima. Ulipaswa kutumia hekima, kana kwamba Mungu naye aendee hekima, afanyie hekima uchafu ambao wako wanatenda makanisani kwa kazi za Mungu. Mtu anafanya uzinzi eti Roho wa Mungu akimvumbua kwamba huyu ni jamani, Mungu amenionyesha mchungaji ni mzinzi, mchungaji ni mlevi, mchungaji ni mchawi. Basi wanainuka wakutaka sasa kumsapoti, wakutaka kumfunikia aibu kwamba hapana, mtumishi haukupashwa, huyu ni mtumishi maarufu, huyu ni mtumishi wa Mungu kanisani, haukupashwa kusema hivyo. Roho na akili zitumike, ulipashwa kuenda na kusema na hekima, kusema na hekima. Wanasahau neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambao Daudi alikosa, Mungu hakuenda shortcut, alimwambia wewe hivi, wewe hivi, umezini na mke wa Uria, umemuuisha Uria. Nabii sasa kwa sababu ya ile hofu akasema acha nitumie hapa njia nyingine ya kusema kwingine. Lakini wakati ulifika akasema wazi, umemzini mke wa Uria, ukamuuisha Uria. Ni wewe huyo ambaye ulifanya tendo hilo la kuweza kuona mgeni amekufikia, ukamkaribisha, ukampatia nini? Kondoo ya yule maskini umoja, na wewe una wake 1000. Bwana Yesu atusaidie sana. Mikaya naye akapigwa kofi. Alienda kutabiria mfalme, mfalme akasema hapana, huyo manabii wote wakaja, wote wakasema ni aina yote ikasema kwamba mfalme ukienda vitani utawina. Utawina hiyo vita. Sasa mwenzake mwenye kumshindikiza vitani akasema hakuna mwingine nabii, ni hawa tu. Akasema kumesalia umoja. Umoja tu ndio amesalia. Wengine wote ni hawa, lakini umoja ndio amesalia. Na huyo umoja huwa hanitabirii mambo mema. Kumbe sasa na katika wafalme kuna wenyewe wanataka wawatabirie sawasawa na santima, sawasawa na tamaa za mili yao, yaliyomo katika mabishope, mapasta na katika mapresidenti, hivyo hivyo yaliyomo ndani yao na Wakristo na waumini yamo humo humo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ule mfalme akamwambia hapana. Ahabu aseme umulete na huyo mwingine ili kwamba tusikie Bwana atasema naye namna gani. Walipomleta sasa, hey, walienda kumleta wakamwambia sasa wengine wote walishatabiri hivi kwamba mfalme anaenda kufanyaje? Anaenda kupata ushindi kule kwa vita. Sasa ufikapo kule wewe na wewe useme hivyo hivyo. Usiende kutabiri yenyewe yako kinyume na wewe. Yaani kuna mapretenda wanaojiingiza katika matabiri, katika wanabii wanaanza kutabiri wamepatana. Tumtabirie fulani hivi. Fulani tumuweze hivi ndio atatupatia ile nyumba yake. Yaani wana pretend, unawazia ni Mungu kasema, kumbe ni wao wenyewe wakapanga dili wamtabirie. Sasa hiyo dili haikuanza leo na zamani. Mikaya naye alikutanana na balaa kama hiyo ambayo iko na inatapanya kanisa la Mungu la leo. Lakini Bwana aliwahi kuniambia, aliniambia hivi, ninakuja kulisafisha kanisa. Ninakuja kutengeneza kanisani, ndipo nitengeneze kanisa. Sasa kwa kutengeneza, unajua kutakosa maafa. Unajaza sasa na wewe, utajaza mwenyewe. Katika kutengeneza Bwana kuna wenye ataangamiza. Katika kutengeneza Bwana kuna wenye atakumba na mikumbo ya mafulani, atakumba na mikumbo ya magarika, na mikumbo ya mioto, na mikumbo ya maradhi, na mikumbo ya virus, na mikumbo. Yani kuna wenye watapotezea hemo maisha. Wengine watafariki, wengine watafanyaje, ili kwamba Bwana asafishe kanisa. Usiwaze ni kazi rahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu nabii wakati aliambiwa kwamba atabiri kwa utaalamu wao, akasema nitasema chenye Bwana ananiambia. Umoja tu katika hao wote. Ndio maana hata rafiki akosa tutaamini tu. Hata kama mapretenda wako kwenye watabiri, kwenye wa bishope, kwenye watumishi, kwenye nini, lakini hawatakosa wenyewe wangali wanalinda wokovu kama vile Mikaya. Ndipo akasema wakamuuliza sasa, ndugu unatabirije? Hapo alishakuja na pangwa njiani kwamba vyenye atatabiri. Lakini akasema, mfalme, unaweza kwenda utashinda. Kwa sababu kuna mtu unaona nataka umtabirie tu mazuri. Lakini naye akamwambia mfalme akasema, kwa jinsi ninavyokujua namna unavyotumikishwa na Mungu, hapana. Hapana. Kuwa wanatambua ya kwamba haya ambayo iko nasema ni kutufariji tu, lakini hayajatoka kwa moyo wa Mungu. Sina wewe una akili nzima unasikia, ingawa watu wako wanatumikisha akili zao kama mazezeta.
Anataka wamtabirie vizuri, lakini ameambiwa okay, wende utawina. Lakini akasema haiko hivi. Ndipo akasema kama vile sasa umejua sisemi kwa mapenzi ya Mungu, nataka niseme mapenzi ya Mungu. Akasema sema, lakini alishasema kwamba huyu anatabiriaje mazuri. Ni mabaya mabaya tu, ni magumu magumu tu, ya kutubu, ya kutakasika, ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, nisitafute pesa, nisitafute mafemasi. Ndipo akasema nimeona pepo ametoka mbele za Mungu akaenda kuingilia hawa wanabii wote kwenye vinywa vyao wote. Hiyo pepo ya uongo Bwana alisukuma kairuhusu ikaingia katika vinywa vya hawa manabii wote, ili wakudanganye uende kuangamia huko vitani. Lakini aishivyo Mungu, ukienda vitani mfalme hautarudi. Na kofi pawa akamubandika. Akasema sasa mimi ninaenda kwa sababu najua wewe haunitabiriaki mazuri. Wewe haunitabiriaki mimi napatana na santima za mwili wangu. Kana kwamba Mungu anaendea tamaa za mili yetu, anaendea mapenzi yake kama Mungu. Akasema ingizeni ndani huyo kwenye jela, nikienda vitani nitakaporudi ama zangu ama zake. Alipoenda vitani mfalme akafanya usikie sasa ugumu wa moyo wa mtu, anajua kweli huu ni ukweli, lakini anaupitiliza juu, anaenda. Sasa woga ukamshika, akakamata mavazi ya wakaporali akajivika, ili kwamba wasimuone kwamba yeye ni mfalme. Hiyo yote ni kutaka kuonyesha ugumu wa mioyo ulio ndani ya watu. Anajua ukweli huu, lakini anaupita juu, anaenda anafanya mambo yake. Ingawa alienda kule hakukuwa na amani rohoni mwake. Alishamfungisha kwa sababu ya madaraka yake, ameacha anamfungisha, amemweka ndani kwenye jela, lakini anaenda kule hakuenda navaa manguo yanayomstahili kama mkuu wa kikosi. Akachenji na manguo akabadilisha. Lakini neno ambalo linatoka kinywani mwa Mungu hata kwa nabii mmoja, wengine 400 wanapinga kwamba huyu sasa ndo atakuwa ametabiri kuliko sisi ambayo tumeyasema. Kama umekuwa kwa zamu ya Mungu mtakatifu, Mungu hatajali yale manabii ya watu 40 wala 50, atatimiza lile ambalo amemwambia mtu wake. Yaliyotokea tunayajua sote, kwa Biblia inasema mfalme wakatupa mkuki, akajitahidi kujificha ndani ya watu ili wasimuone kwamba ni yeye, lakini mkuki ulikuja unapiga zigizage, unakuja unanyoka nyoka, unanyoka, unaenda unapindama unapindama, ukamlenga yule mfalme, ingawa hakukuwa anavaa mavazi ya kumtambulisha kwamba yeye ndiye mkuu wa kikosi. Mkuki ukamuingia na mara akapoteza maisha, ati akavuja sana mpaka akatwaliwa na akaangamia. Na ndipo neno likatimilika, wakajua kwamba wale 400 walikuwa wameingizwa na pepo ya uongo. Bwana aliyaruhusu. Kuna mambo mengine Bwana anaruhusu kwa sababu watu hawa wananipinga, hawataki ukweli wangu. Basi kawadanganyeni, wanadanganywa we mpaka wanalishwa na uchafu, mpaka wanalishwa na mauchafu za vyo, kwamba ndio watabarikiwa, kwamba ndio Mungu atusaidie tu. Mungu atusaidie. Kuna wakati Mungu anaacha na ruhusu kwa sababu wameelekea udanganyifu. Wapotosheni, wadanganyeni kabisa, wadanganyike kwa sababu wameona ukweli hawakuutaka. Huyu mfalme anasikia kweli huu ni ukweli wa kutoka kwa Mungu, lakini kichwa juu tu anataka fanye, wasikuje kuona kama yeye sasa huyu nabii wa Mungu ndiye amemuongoza. Nitakwenda tu, lakini kauoga bado kakali kanamkamata. Haya ni ya ukweli, ndio maana kabadili na manguo. Hivyo ndivyo watu wanavyojua huu ni ukweli, lakini wanaumia, wanasema hatutaki, wanatushtua hao, hakuna jehanamu, wanajifariji madini mengine. Sasa wanasema hakuna jehanamu, watemode Jehova ni wasataniste 100%. Maana hawa ni wadanganyifu, wanapitia neno la Mungu wanalidanganyia emo wao manake ni mashetani wa kufa, washetani wa kuonekana. Yaani wao wanatembea na Bible, wameigeuza, wameipindua, wanabisha kwa Biblia, na Biblia inasema tusibishie kwa neno la Mungu. Lakini wao wanachukua muda wa kwenda wanadanganya watu na Biblia, wanakuambia leta Biblia yako tuisome, wewe mwenyewe uisome, kisha wanajua kweli huu ni uongo mtupu wako wanashuhudia, lakini wanakaza macho. Bwana tusaidie sana na Bwana tutie nguvu.
Unajua, wanajua kwamba hayo mambo waliomo ndani hao Watemode Jehova ambao wanaitwa kama ni Jehova Witness, lakini wanakunja nyuso zao, hawataki kubadilika. Wanataka wafanyeje? Wawabebe wengi kwa shetani, wafaidishe tamaa za mili yao. Unaona mtu anagangania makoti, jua kali anagangania makoti. Wana wazee sema anagangania kwa nini? Anagangania kwa nini? Yaani shetani amejiincarnate ndani ya wale watu 100 kwa 100. Wanatembea na shetani 100%, 24/7 wanatembea na shetani, wanatangaza shetani kwa kupitia neno la Mungu. Wanaligeuza. Usijue shetani atakuja bila hiki kitabu. Analigeuza, akamwendea Bwana Yesu eti badili mkate uwe jiwe kama wewe ni mwana wa Mungu. Ati kwamba jitupe chini, Mungu atakuagizia malaika zake wakushike usije ukajikwaa mguu wako. Sasa alikuwa anayasoma kwenye broshire, alikuwa anasoma kwenye gazeti au kwenye Biblia. Bwana Yesu atusaidie sana. Akasema imeandikwa, shetani huyo. Sasa wa Jehovah Witness wakikuambia njoo tusome maneno ya Mungu, usiwapatie masikio wale watu, ni wa shetani, wamebeba shetani 100 kwa 100. Wale watu wapotovu, wapotovu. Yaani wale ndio sasa shetani amejiincarnate ndani yao kabisa. Amekaa ndani yao, anawatumia 24/7. Wanatumiwa na shetani 100 kwa 100. Ndio maana wanawapea mapesa, wanawapea kama ni vipato gani vya mwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanampatia shetani watu, wanampelekea shetani watu jehanamu wakaangamie pamoja nao, naye wasiwe wadogo wawe wengi. Wale watu sikapime kuwatega masikio wewe mwana wa Mungu. Wana vipepo vya kuambukia, wana vipepo vya kubadilisha neno la Mungu, hautakubali. Wana vipepo vichafu sana. Wakitaka kuconvince sasa, kuconfuse. Unaona wanaregeza macho na masemi ili kwamba wakunase, wakupachike shetani. Kaeni macho wana wa Mungu. Kama ni kuomba tutaomba kwa akili. Ndivyo Biblia inasema. Kama ni kuimba tuimbe kwa akili. Ati sasa wewe ambaye uko na wahukumu walio nje na wandani nao wahukumu. Kama mtu ni mzinzi usiambatane naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoweni yule mbaya miongoni mwenu. Mtu akitajwa na dhambi fulani, Biblia inaturuhusu tumuondoe miongoni mwetu. Lakini waleo hata naweza kutoa makafara, hata kama yeye ndio amejishikia lile kanisa au lile dhehebu, hata kama naweza kualika mizimu na majini, hamuwezi kumuondoa, sababu ndiye mwenye lile dhehebu. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusamehe. Mungu atutie nguvu. Alafu tunaangalia neno la Mungu. Mithali sura 1 mstari wake wa 7. Tunaangalia Biblia inatuambia namna gani. Inasema, kumucha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapumbavu wanadharau hekima, maneno ya hekima, yani maneno ya hekima, maneno ya heshima, maneno ya adabu. Kwa mpumbavu yeye anavidharau hivyo vitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu atuondolee ujinga na upumbavu. Maana Biblia inasema ya kwamba ati hasira inakaa kwa kifua cha mpumbavu. Tusiwe wenye hasira, wenye viburi. Maana hiki kiburi kiko kwenye kifua cha mpumbavu. Anajitumai kila kitu, anaona kila kitu anakiweza. Ati kwamba kumucha Bwana, kujua njia za Mungu na kazi zake, ati hiyo ndiyo chanzo cha maarifa. Kumjua Mungu na njia zake, kumjua Mungu na kazi zake, kumjua Mungu na ukubwa wake. Huo ukimcha Mungu na kumjua kikamilifu kinaganaga, ati hapo umekuwa tayari na maarifa. Lakini kwa wapumbavu, wapumbavu wao hudharau hekima na adabu. Hata ukimwambia mpendwa, jishike hivi, mtu hajishikagi hivi kama umeshamwamini Mungu. Anakwambia hayo hayamhusu, anafanya kama vile aonavyo moyoni mwake. Ndivyo alivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasoma katika neno ambalo linapatikana katika Zaburi 53 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 4. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Mpumbavu amesema moyoni mwake, amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate hawakumuita Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa wote ambao wako wanafanya hizi madega, hizi marupurupu wanafanya, wanawakula watu wa Mungu kama wanakula mikate. Ndivyo neno linasema. Unafikiri kwamba hawajui kama ni ubaya? Mtu akifanya kibaya huwa anajua kwamba hiki ninakifanya ni vibaya. Mtu akienda kuzini huwa anajua kwamba nimeenda kinyume cha ndoa, nimefanya dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mpumbavu amesema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu mwenyewe ananiona hapa. Niko na chawika, niko na zini, niko na iba, hakuna Mungu mwenyewe kwa ananiona hapa. Nilishajificha mpaka nimezima mataa. Hakuna Mungu mwenyewe yuko. Hakuna Mungu. Wametenda uovu na ufisadi na kuchukiza, hakuna hata mwenye alitenda mema. Mungu wetu atusamehe sana na Mungu atusaidie. Atitoka mbinguni Mungu amechungulia, angalau basi anaweza kujitokeza mtu aone kama mtu mwenyewe ana akili, ili ajifunge msipi kiunoni, aweze kulililia taifa la Mungu, aweze kuliombolezea kanisa, aweze kujifunga mshipi kwenye kiuno, alilie kanisa, alilie watu ambao wanaangamia kwa kukosa maarifa, aangalie namna anaweza kumbembeleza Mungu, ajitakase, amuombe. Hakuna hata mmoja mwenye alijitokeza. Ati Mungu akachungulia, aangalie wanadamu, aone hata kama yuko mtu mwenye akili, akaona wote wote wamepotoka. Hakuna mwenye yuko na haja ya kumtafuta Mungu. Wote wako na haja ya kutafuta famous, ya kutafuta wajulikane na mabishopu wao na viongozi wao wa madini, wajulikane na watu wa ulimwengu, wawe na majeti, wawe na maisha mazuri. Maisha ya mbingu hawayataki, lakini wanasema kwa midomo tunataka kwenda heaven, tunataka kwenda kwa Mungu, lakini matendo maovu yamekufa. Wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana jina la kuwa hai kwamba wanajua Mungu na wako wanatumikia mbingu, lakini wamekufa. Sasa neno limetuambia ya kwamba ati kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema hata mmoja. Sasa neno limetuambia ya kwamba kwa mstari wa 4 ya kwamba je, wafanyao maovu hawajui? Hiyo ni question, alama ya ulizo. Hawa wenyewe wako wanatendea wengine maovu katika madhehebu, hawajui kama ni makosa, wako wanadanganya waumini, wanajua kama ni maovu. Hilo ni jibu linakuja. Wanajua, wanatoa makafara, kisha watu wanasema oh, kawapelekeni. Kuna mtu ambaye niliwahi kusikia anasema eti sasa muko mnajiakize mweye wenyewe, muko mnajishtaki wenyewe kwa government, kwa serikali, eti serikali ikamate uamuzi iweze basi kuwafunga hawa watu. Angalia Tanzania, kuna wakati moja tuliangalia kipindi kimoja, hiyo serikali mko mnajichongea kwamba ije kukamata siku moja ifunge kanisa, hamjui wenyewe mko mnajiaccuse kwao. Serikali ni nani? Mnyama iko wapi kama haiko kwa serikali? Wana wa Mungu, Iweni macho. Mungu akawaacha, Mungu atawaacha muangamizwe, mpotee, kwa sababu hamtaki kufuata ukweli wa Mungu. Ndivyo neno linatuambia ya kwamba atawaacha, akawaacha, akaenda zake. Ati sasa huyu mtu ambaye yuko kwa nchi ya Tanzania tuliwahi kumuona kwenye hii mitandao, anaitwa kama ni mwanamke gani? Ni shetani tu. Shetani amekaa ndani ya huyo mwanamke, anaitwa kama ni Zumaridi. Hicho kijina sitaki hata na kukisema, hicho kijina kibaya kichafu. Yaani ule yeye ni shetani alikaa ndani yake 100 kwa 100, anamtumikisha kila wakati na dakika. Na huyo kama ni Jodevi, hao wote ni shetani amekaa ndani yao, na wengineo ambao siwezi kuwataja majina, siwajui. Hao wakina kama ni Ezekieli, kama ni wakina wapi wa kutoka Kenya, wa Mackenzie, mpako nasema Yesu, takasa tu kanisa Bwana, osha watu wako, maana tumefezeheshwa na hawa mapretenda, tumeaibishwa watu wako, tumeaibishwa kwa ajili ya hawa ambao ni wa infiltrate, wanajipenyeza eti ni wachungaji, eti ni Wakristo, na kumbe ni mashetani. Ati huyo Zumaridi kama ni Zumaridi wa Tanzania, eti anajisema yeye kama ni Mungu, kama ni nini. Sasa wamemfunga wakati mmoja kwa serikali, wakasema ametesa watu, amewapiga, amewafanya misukule na nini, watu wakatoboa masiri zake zote. Walimfunga kipindi kidogo tu wakamfungua. Sasa hapo mwenye akili ameshajua. Sasa serikali imemfunga kwamba imemkanya kwamba usizidi tena kufanya hilo kanisa. Hapana. Walimfunga kidogo kidogo tu, wakapatana huko ndani kwa ndani, kama walipeana makafara na maesinye mbalimbali huko, hautajua. Kidogo wakamfungua. Sasa alipofunguliwa ndio wamefanya ugaidi na ubaya wa kupita kipimo, wa kupitiliza. Sasa hapo unapita unajua kama sasa polisi, kama hii serikali haikumfungia hicho kitu ambacho anadanganya kwamba ni kanisa, eh? Kama hawakumfungia na wamkanye na wamfunge kabisa, eh? Sasa unaona hapo unaweka question mark. Hapa kuna dili ambazo wanacheza watu ambao wako kwenye hizo siasa, watu ambao wako kwenye serikali, maana ndiko mnyama atapitia aliko. Hapana atapitia, ndiko kwenye mnyama analala. Ndiko kwenye shetani anatumika 24 hours. Wanapewa misaada, wanasema mashoga waachiliwe. Wanapewa misaada, wanasema hao ambao wanachafua kanisa ndio wanatakiwa kwa ili kwamba wazidi kulichafua kanisa, waone kama watu wa kanisani ndio wabaya, lakini waabudu miungu wasiguswe, maana wao ni wajumbe wa shetani tayari. Shetani ameshaga wateka, ni wake. Kwani shetani atapiganisha shetani mwenzake? Anapiganisha pale kwenye mti wenye matunda ndio unatupiwa mawe. Wanatumwa na shetani hawa wakina Zumaridi, kama ni wa Zumaridi, kama ni wakina hawa Mackenzie, kama ni wakina Jodevi na wengine kwa ulimwengu. Wametumwa kwa kuliharibu kanisa, kwa kuchafua tu jina liitwalo kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Bwana atakuja yaweke yote wazi. Hapo najua serikali, mnyama, shetani wanatembea sambamba. Ndio maana utaona Wakatholiki wanaitwa kama ni wa miungu, kama ni wa nani. Wao wote wanatoa masaini ya kishetani. Unajua tu bora amesema kama bikira nani wa wapi, lakini wao wanajua esinye zao. Huwa wanaongea, wanasimulia hao watu, wanajuana. Acheni wana wa Mungu kujiaccuse nyinyi wenyewe. Muko mnajishtaki eti serikali kamate uamuzi. Uamuzi unajua utakamatiwa na shetani hapo. Ukiwaza serikali ndio kwenye shetani yuko. Akitoa misaada wanafunga vinywa. Huyo Zumaridi alitolewa kwenye gereza. Sasa ndio amefanya mambo ya ajabu ya kupitiliza. Hakuna mtu anakohoa, hakuna serikali kukahoa, maana walishapatana huko ndani kwa ndani kwa gereza, hautajua. Hayo Mackenzie kama ni ya Kenya, wamesema kwamba kuna maneno mimi sitaki hata kumfuatilia wala kumsikiliza, maana ni mtu mubaya, mchafu, mpotovu. Ameangamiza kundi kubwa la watu. Ati amesema kwamba baada ya hapa kama ata nilisikia kuna mtu anasema eti kwamba alisema kwamba baada ya hapo wataona, waache wataona cha ajabu. Ndio, akitoka humo gerezani atafanya na maajabu kuliko hayo, mabaya kuliko hayo, maana atakuwa amekuja anasaini mikataba mingine huko huko gerezani na watu wa siasa hao ambao ni serikali. Bwana tusaidie, atufungue macho, Atuokolee watu wetu. Bwana aokoe watu, akili zaidi ziokolewe. Ati je, wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawakumuita Mungu. Hawakumuita Mungu. Wanapitia mjina la Mungu, lakini wanakula watu kama vile wanavyokula mikate. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba tuenende kwa huu ulimwengu na akili na busara na hekima bila kudanganywa. Mengineyo tutapotoshwa, tutaangamizwa. Ndiyo maana neno la Mungu linasema kwamba watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mpumbavu, mtu mubaya, akisikia tu kila jambo anafuata, anafuata tu, anafuata, mwisho wa siku anaangamia. Ndio maana wako wanawaangamiza, wanafuatafuata, hawajui wametumwa na shetani. Tunasoma kwa kumalizia Mithali 14:15 mpaka 19. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti mjinga huamini kila neno wanalomwambia, analiamini amini tu. Wakiambiwa ale mavi anakula, unywe mikoyo kwamba ndiyo mafuta ya upako anakunywa, kwamba unywe mikojo, kwamba kaa hapa asubuhi mpaka jioni usitikisike, ataamini tu. Aseme ndo kwenye Mungu atakukutana bila kujitikisa, ataamini. Maana yeye ni mjinga tayari, anaamini kila jambo. Bwana tusaidie sana. Huyo ni mjinga ambaye anaamini kila neno, hawazi, hatumii akili zake vizuri namna ipasavyo, ajue linalompasa kufanya na lisilompasa kufanya. Atibali mwenye busara huangalia sana aendavyo, anakuwa mwepesi, anakuwa ekenge, anakuwa mkengeufu, anasema hili halipatani na neno la Mungu. Roho Mtakatifu anamwambia hiyo ni udanganyifu. Huyo ambaye anasema kwamba ameonyeshwa, ameambiwa na Mungu, hapana, muko chembe chembe za kishetani humo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati 16 anasema mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufedhuli na kujitumai. Aseme huyu mwenye hekima huogopa sana kujiingiza kwa kila jambo, kwa kila watu, kwa kila vitu. Kila mivumo inakuja na vuma, kila mafasheni inakuja na inatawala. Anasema mimi mwenda mbingu, mimi mwana wa Mungu, sipashwi kuenenda katika mivumo, katika kila vyenye vinavuma. Aseme anaogopa kuenda katika kila vikundi, katika kila vikundi na katika kila vitu. Anaogopa na anapita najitenga na vikundi hivyo na mikumbo hiyo. Amen. Anajitenga na waovu, anaona hawa ni wapotovu, anapita anajitenga nao. Bali mpumbavu ana ufedhuli, anajitumainia. Nikiona vinataka kukuya moto, vinataka kupamba, vinataka kuwa vigumu, nitapita najiepusha. Walisha kunasa. Walisha kunasa. Utajiepusha na walisha kumaliza akili yako yote. Utasema eti njoo unaepuka, kumbe sasa ulishagatolewa kafara, ulishaga pachikwa mapepo na mademo ya kila namna na yani na ubaya wa kila namna, kisha eti utajichomoa kwa madhabahu yao bila Mungu. Bwana tuondolee upumbavu. Neno la Mungu linasema kwa mstari wake wa 17, yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye hila mbaya huzirwa. Yaani ukiwa na hila wewe mbaya, na Mungu atakuzira. Mungu atakukinai, atakuzira, atakuheva kwa Kiswahili kingine, atakuacha. Kwa sababu unaona kwa hasira upesi wakikwambia maneno mazuri ya Mungu juu ya ujinga wako, Unaona kama unayageuza mabaya kuwa mema, mema unayageuza kuwa mabaya. Ati kwamba naye Mungu atakuja kuheba kuacha kuzire, utazirwa. Yaani Mungu atakuheba, atakuzira, atakuacha kwa namna ingine. Sasa akikuacha ndo kudokoa kama vile mtu anaweza kudokoa kitu kwa wepesi wepesi. Tunasoma 18, wajinga hurithi upumbavu, bali mwenye busara huvikwa taji ya maarifa. Eti wajinga urithi wao ni kuwa tu wapumbavu wapumbavu, bali mwenye busara huvikwa taji ya maarifa, yenye akili ya kutambua haya siyo mema, yanatuelekeza pabaya na kujitenga mara moja. Huyo ana hekima. 19, wabaya huinama mbele ya wema, na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Bwana tusaidie kwa neno hili, ili kwamba tuwe wema, ili wabaya wakainame milangoni kwetu. Bwana tusaidie, na Bwana atuweke nguvu na kutuepusha na ubaya na upumbavu. Bwana tusaidie sana. Shalom, shalom.